Naam, niko katikati mwa jiji wa Nairobi ambapo leo nimekutana na the smartest man in town. Yaani wanasema Afrika nzima hakuna mwenye anavaa nguo nadhifu kushinda huyu.
In Africa.
Labda tuanze boss, ulianza kuvaa hivi mwaka gani?
Nilianza kuvaa hivyo kama 25 years ago. Yeah.
Na ni unazinunua, unashonewa, unatoa wapi hizi nguo za kufanana hivi?
No, zinatoka nchi tofauti. Yeah, kuna zinatoka huko ugaibuni huko kama ni Italy, kuna zingine zinatoka kama ni South Africa. Yeah, zinatoka nchi mbalimbali.
Labda tukiangalia leo umevaa pink.
Yes.
Roughly umetumia shilingi ngapi kuvaa hivi?
Yes. Ina depend kwa sababu unajua material zote hazifanani. Kuna nguo utavaa hata 50,000 complete, utavaa ingine hata 8000, hata 100, inategemea umevaa material kutoka wapi.
Kama leo umevaa shilingi ngapi?
Now is about 80,000.
80,000 kuanzia kichwa mpaka chini.
Yes. Yes.
Sasa niambie unafanyaje mpaka unakuwa na kitu kila rangi, kwa mfano simu, tai, kofia, kila kitu?
Unajua nilijilea nikiwa mtu alikuwa huko kwa mitaa nikiwa na miaka 12. Na sikuwa na ndugu yangu wala babangu, kwa hivyo mimi nilijilelea huko kwa mitaa. Nilikuwa nikivua shati moja saa zingine nairudisha mwili ikiwa na maji. Kwa hivyo nilikuwa naenda pale Pangani, naenda naivua, narudisha mwili ikiwa na maji. Sasa watu wengi wale walikuwa wananijua, walikuwa wakinicheka. Babangu alikuwa freedom fighter. Kwa hivyo wakati walimaliza vita hawakuweza kujikimu kwa sababu serikali haikuweza kuwatambua ama kuwasaidia. Walikaa wakiwa hawana kitu, wakiwa maskini.
Sasa hebu niambie hizi nguo wewe ukishazipata kwa drawer yako uko na nguo kama kala ngapi hivi?
No, niko na colour zote, siwezi sema ni colour ngapi kwa sababu nafikiria hakuna colour sina. Yeah.
Kuanzia koti, shati, nini kila kitu.
Yes. Kwa sababu kama ni kofia niko na kama 300, kama ni viatu niko na kama pea 200, kama ni suti niko na kama 150 ama 60.
Labda kuna mchango wote wa kuvaa bibi yako amechangia ama wewe ndio unajiamulia mwenyewe?
Inategemea. No, mi ndio najiamulia kwa sababu mi ndio nimepewa vitu tatu tofauti. Nimepewa taste, choice na wisdom.
So wewe ndio unajiamulia.
Yeah.
Sasa hebu niambie, saa zingine kuna watu huwa wanakaa wanakuangalia wanakuambia pink ni kala ya wasichana ama kuna kitu kama hiyo?
Yeah. No, unajua ile wakati watu walikuwa wakiona wakisema hii sijui ni pinki, sijui ni ya kina mama, hiyo ni wakati ulipitwa na wakati, kwa sababu hakuna colour imeamuliwa hii ni colour ya mwanamke ama ni ya mwanaume. Colour zote ziliumbwa zikiwa za watu wote, na ndio sababu unaona siku nyingi vitu nyingi mnafaa ni unisex. Yeah.
Kweli.
Yes.
Na sasa hebu niambie kwa mfano leo ni nini nakuambia leo unavaa hii kala na leo unavaa hii kala ingine?
Inategemea na vile roho yangu inajisikia, kwa sababu kama ni wiki moja napaki nguo za wiki moja. Kwa hivyo sasa asubuhi nikiamuka roho saa zingine inapenda ile colour nachukua navaa.
Oh.
Yes.
Sasa hebu nikiangalia hizi nguo zako zimepigwa safi, ni pasi vizuri, ni safi. Labda hii kazi nani ukufanyia?
Hii kazi ya kuvua ni dry cleaner, hiyo ni kazi ya dry cleaner.
Kufua na kupaga na kupiga.
Yes.
Na kupiga pasi, kufanya kila kitu.
Si dry cleaner inafanya hiyo kazi.
Oh, sasa wewe ni kuchukua tu na kuvaa.
Yes.
Labda kutokana na kuvaa huku kwako, labda ni mambo gani ushaipitia, labda warembo wanakuangalia sana ama vitu kama hizo, ama opportunity unapewa ukibisha mahali unafunguliwa?
No, no, unajua kulingana na vile nimefanyia wananchi kazi, kwa sababu nimekuwa coordinator wa youth tangu 1993 na nimeweza kutengeneza zaidi ya kazi milioni 6 ya vijana, kwa sababu mi ndio founder wa ministry ya youth, Youth Fund 1 Billion June 206 ila ilipitishwa kwa parliament na serikali ya late former President Kibaki. Hii kitu inaitwa Rural Electrification Project tumewekewa na president, mi ndio founder. Car wash depot yuko vijana wanaoshea magari, matatu route management mi ndio nimereform industry ya matatu, kitu inaitwa Vision 2030 Galana Irrigation, vitu unaona zinaitwa Rural Access Road Project, Rural Water Reticulation Project. Hizo project zote nimetafuta ndio vijana wetu waweze kupata kazi ya kufanya, waache kuwa idle, kwa sababu when you are idle akili zinazunguka zinakuwa za mnyama, na ndio sababu unaona vijana wengi wanakuwa na tabia mbaya, sio mapenzi yao, kwa sababu ya kukosa mtu wa kuwashika mkono na kuwaonyesha njia.
Idol, Kweli. Kweli.
Yeah.
Sasa hebu niambie kesho utavaa rangi gani?
No, kesho nitavaa blue.
Ushaamua kesho unavaa blue na kesho kutwa
Yes. Kesho kutwa naweza vaa orange.
unaweza vaa orange.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hujali kama ni bright ama ni dark.
Lakini no, kwa sababu hiyo ndio roho yangu inapenda. Yeah.
Na kwa hivyo hata viatu uko na rangi zote.
Zote. Hakuna colour sina.
Kwa hivyo ile nguo ushainunua cheapest sana ni pesa ngapi? Ndio uvae hivi.
No, unajua sasa yangu huwezi kusema kwa sababu ni lazima nivae ikiwa complete.
Kwa sababu hata suti ukinunua hata 20,000 ama 30, siwezi vaa bila viatu, siwezi vaa bila kofia, siwezi vaa bila macho, siwezi vaa bila kitambaa, siwezi vaa bila kalamu, bila pete.
Oh.
Yes, ni lazima iwe na kila kitu.
Oh.
Yes.
Sasa hizi vitu zingine ni rangi umepaka ama umezinunua hivyo?
No, hizi ukuja hivi, hii utapaka rangi gani?
Oh.
Zinakujaga hivyo.
Zinakujaga hivyo.
Yes.
So wewe you are always smart.
Yeah.
Labda kuna siku ingine naweza tembea mtaani kupata na short ama jeans.
No. Jeans nilikuwa nikivaa nikiwa kijana mdogo.
Sasa hivi.
Lakini sasa wakati zilianza kuvaliwa na mama, wewe unataka kuvaa, mama nakwambia hapana, mimi ndio navaa leo. Nikaacha hiyo kwa sababu nimepita hiyo umri.
Sawa.
Yes.
Na nashukuru sana mzee. Naam, umemwona kwamba ni mmoja, ni yeye ndiye anavaa nadhifu kushinda kila mtu Afrika yote, na kila mtu anapotembea, hasa hapa tuko katika katikati ya jiji la Nairobi, kila mtu anamwangalia anapotembea, anashangaa kwani mtu huyu amevaa shilingi ngapi? Anasema bei yake inategemea na pahali amenunua na nguo zake zinatoka nje. Shukran sana, endelea kusubscribe katika Xstine Nafula YouTube channel, ndaweza kukuletea story tamtamu. Leo tuko katikati mwa jiji la Nairobi. Shukran.